Kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki. Nimefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Nikushike wapi? Basi ngoja nitafute msaada basi. Jamani, msaada! Kama kuna mtu anaweza kunisaidia. Msaada! Msaada! Titi. Hii sio ndoto, bali ni hofu.
Frank, umeniita kwa haraka sana. Nimeona si mbaya nije kusikilize.
Kuna mambo niliyabeba, nilikuwa nadhani nitaweza kukaa nayo kimya, lakini kwa sasa yananivunja ndani.
Sema taratibu, usijilazimishe.
Yaani ni siku ambayo sitosahau. Nirudi nyumbani mapema, sikutoa taarifa kwa mtu yoyote. Mlango ulikuwa wazi kidogo, niliingia bila kelele yoyote. Nilichokiona sikutaka kuendelea kukiona tena.
Uliona nini Frank?
Kakangu anafurahi.
Usijali.
Unasemaje mdogo wangu? Aika. Aika hakuwa peke yake. Na aliyekuwa naye sio mtu mgeni kwangu, ni mdogo wangu, ni damu yangu. Saa ile sikutaka kugombana sana, nilisimama tu nikawaangalia, ni kama mtu aliye ndani ya ndoto mbaya.
Ulifanya nini baadaye Frank?
Niliwafukuza wote, hakuna niliyetaka kumuona. Lakini kuanzia hapo kila ninachokiona kinanikumbusha hilo.
Ndio maana umekuwa kimya sana. Kumbe umebeba maumivu zaidi ya moyo.
Najaribu kujifanya niko sawa, lakini ukweli nimevunjika. Sijui nifanye nini ili niweze kurekebisha maisha yangu.
Frank rafiki yangu, kuna maumivu hayaponywi haraka, lakini sio mwisho wa maisha. Inakupaswa uelewe kwa sasa. Unachohitaji sio kujilazimisha kuwa imara, bali ni kukubali kuwa umeumia.
Inauma zaidi kwa sababu nilipenda kwa kweli. Mtu anapovunjwa na watu wake wa karibu, Hata ulimwengu unabaki kuwa mgeni kwake.
Machozi yananitiririka kama mvua ya masika, moyo wangu unavuja damu kama jeraha la
Karibu. Vua viatu. Usihofu, vua viatu. Vua viatu. Pita. Unansonesha sana. Usiwaze kunihadisia shida yako yoyote. Hapa umefika. Nitakusaidia kila aina ya tatizo. Tatizo lako nimeshalijua muda. Umefika kwa Mwalimu Pashmina. Sikia, Mwalimu Pashmina ndo mimi. Wewe una tatizo. Tena na ndoa yako inakusumbua. Ndoa imelega. Na maanisha umeme umekata. Hujanitambua? Umeme umekata, imefikia hata mkeo amekukimbia. Tena hilo tatizo limekuanza toka huko mdogo.
Sijakuelewa mganga, unamaanisha nini?
Hujanielewa, hujui maana kukata umeme? Tena mitambo yote, nyaya zote zimekatika. Bora hata ingekuwa luku. Yaani namaanisha una nguvu za kiume. Ulitaka nikufafanulie kabisa kukufumba kote hujanitambua? Tuliza akili, kuwa na mimi. Nipo hapa kwa sababu yako kukusaidia. Hivi unavyonitilia huruma ndio nisikwambie ukweli? Nguvu za kiume hauna. Unatamani sana kupata mtoto. Utampataje mtoto kwa jinsi hivyo ulivyo? Usijali. Kila tatizo lina tiba yake. Naweza vitu vingi sana. Na nishasaidia watu wengi katika ulimwengu huu.
Muina, mbona toka upate pesa umeondoka tena, umeondoka bila hata kuniaga?
Samahani Jema, usinifikirie vibaya. Nilikuwa na haraka kidogo. Kuna jambo lilitokea ghafla.
Jambo gani?
Nilipigiwa simu nyumbani. Nikaitwa ghafla Ndio maana nikalazimika kuondoka haraka.
Okay, sawa, umepigiwa simu. Lakini ndo ondoke bila hata kuniaga.
Usijali Jema. Nadhani kila kitu kiko sawa.
Okay. Basi sawa, hakikisha kilichokupeleka unakikamilisha.
Sawa. Usijali.
Nitakupatia dawa,
Tawile mganga.
ila naomba ufate masharti nitayokupa, usikosee hata hili.
Tawile mganga.
Tambika. Umeiona hii? Huu mti unaitwa ni mkomanga. Mkomanga huu usaidia shida yako na ushasaidia wengi. Shika. Iko nini uchavaa?
Hii saa mganga.
Saa. Ah, vua.
Ya.
Vua, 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 vua. Lete hapa. Dawa hii unatakiwa uende katika mti ulionyooka, ukiwa umeichemsha tayari, utatia katika kichupa kidogo. Utafute mti unafanya nini?
Ulonyoka.
Wewe mti umenyooka, na mimi nataka ninyooke,
Tawile mganga.
niwe na nguvu, niwe shebabi. Alafu utarejea tena ili uje kupata nyungu. Nyungu hiyo itaenda kukusababishia kuinyanyua mishipa yako iliyolala. Yaani imelala mpaka wewe mwenyewe na akili zako zimelala. Kijana. Ah, nenda. Sema hata shukrani. Maana mimi fadhila zangu utakuja kunilipa utapopata mafanikio.
Tawile mganga.
Nenda. Na kesho urudi mapema. Nahitaji wewe ndio wa kwanza maana na wateja wengi sana.
Tawile mganga.
Ah, nenda.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi.
Dada,
Naam.
jana kama nilikuona ulikuja na mtu hivi, nikashindwa kukuuliza maana nilikuwa na wengi la usingizi. Alikuwa nani vile? Au ndo
Wewe acha utani wako bwana. Nikawa nimetoka kwa Mailini huko, ninapitaga ile njia ya wauni wanapokaga pale, sina pajua. Basi ndo nimemkuta amenyeshewa mvua, kaloa, amejikunyata hivi, anajificha ficha. Huyu nani? Kumwangalia sura ngeni. Anatia huruma. Itabidi sasa nianze kumdadisi, vipi kaka? Una shida gani? Ndugu yangu katokea huko kijijini kwao sijui wapi, tukaanza kunielezea matatizo yake, kaja kujitafuta kimaisha.
Nikaamua nimwambie twende basi nyumbani. Utakapojipata mambo yako kaa sawa utaondoka. Na nishamuelezea kwamba ninakaa na wadogo zangu. Ndio hivyo, ndio maana hapo na kama hivyo na ulivyomkuta.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini mfano ikatokea shida upande wake au upande wetu ametuzuru, itakuwaje? Maana kumbuka umemleta mtu hatumfahamu, hatujui huko alikotoka, ametoka wapi, imekuwaje mpaka kufikia hapa kwetu.
Hilo nalo neno mdogo wangu. Yote hayo tumwachie Mungu kwa sababu huyo naye ni binadamu kama sisi na ndio kashakuwa amepata na matatizo. Hasa atatuzuru, labda atatuua au atafanyaje au atachukua nini humu ndani jamani. Tumstahimilie hizo siku ambazo alizosema ajipate kwanza kimaisha, ataondoka. Au wewe unaonaje hapo? Maana ndio nikasema ngoja niongee kwanza na wadogo zangu. Ndio kwanza nianza na wewe na sijui kwa huyo mwingine bado sijaongea naye.
Sawa, mimi nimekubali, ila shida huyo kivuruge wetu.
Hapo sasa.
Sijui itakuwaje. Sijui.
Na mimi ndo namwazia huyo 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 chizi. Lakini akubali akatae, kaka yake anajiweka tu. Sio kama eti anakuja hapa kuhamia. Na matatizo sio ya mtu mmoja. Mwenyewe alivyo mcharuko, alivyo chizi, anaweza akapeperukia mji wa watu huko akamuokota kama tulivyomuokota huko. Mimi ndo dada nishasema, atakaa mpaka pale atakapojipata basi ataondoka.
Namuonea huruma mkaka wa watu.
Wewe acha tu. Ndio hivyo. Vipi? Huko ulikotoka huko?
Ah, mimi safi tu. Sijui wewe umeshindaje dada.
Haya. Ndio hivyo hivyo mdogo wangu.
Vipi umepika?
Kama kawaida yangu, si unajua nisipokuwa mvivu dako. Chakula kipo huko jikoni kinanengeneka tu. Kazi kwenu tu, mdomo wenu kuinoa mle.
Mimi sina njaa hata.
Haya sawa, ndio ushapika. Ukijisikia njaa utaenda kupakua huko jikoni.
Kashindi. Yaani leo nakuona unaonekana mwepesi sana moyoni. Yaani kama mtu aliyepata alichokuwa anakitafuta. Right? Lakini sikiliza Kashindi, sio kila furaha ina baraka ndani yake. Mara nyingi mwingine unakuwaga ni mtego uliovaa tabasamu. Na unapokuwa na furaha jiulize inatoka wapi? Kashinde, hiyo furaha yako isije ikawa ni matokeo ya njia potofu, bali iwe ni imani yako kwa Mungu juu ya matatizo unayopitia.
Sikiliza Ruego rafiki yangu, nikwambie. Nimekuwa na wewe kwa muda mrefu sana na umekuwa ukinishauri mambo mengi sana, lakini katika hayo yote hakuna hata moja lililonisaidia. Zaidi zaidi ni kuniumiza tu. Sasa sikiliza nikwambie, leo sitakupa sikio langu, yaani namaanisha sitapoteza muda wangu hapa nikusikilize wewe.
Sawa, maana masikio yanapofungwa hata ukweli hupita kama upepo, na mtu anapokimbia kivuli chake mara nyingi huishia kuchoka mwenyewe. Kashinde, nakuomba ukae utambue, mara nyingi anayekimbiliaga mwanga wa haraka huishia kwenye giza lisilotarajiwa. Kashinde, mimi sipo hapa kwa ajili ya kuongea sana, kwa sababu hapa nilipo mwenyewe hali yangu sio nzuri, yaani naumwa. Kwa hiyo nadhani niliyokuambia amekuingia akilini na umeweza kuielewa vizuri. Sikiliza Kashinde, nikwambie kitu kitakachokusaidia katika maisha yako, sawa? Mara nyingi anayeonywa asiposikia huja kujifunza baadaye kwa maumivu sana. Sijui umenielewa hapo? Kwa leo nakuacha na hiyo, naumwa sipo sawa.
Familia inauma kila pembe. Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya giza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.